Wengine wanatoka Uganda, anataka kuja kupiga kura Kenya. Unapiga kura Kenya na unarudi Uganda. Au umetufanya aje? Wanataka kutuchagulia viongozi kwa nini? Wacha watu hapa wachague viongozi, maana kama barabara haiundwi hao ndio wanaumia. Sasa wewe unakuja unasaidia mtu anachaguliwa hapa, anaambia Wakenya hata hamkunichagua, nichaguliwa na watu wa Uganda. Na Wakenya ndio wako hapa. Hao nataka maendeleo. Hapana, internal affairs of this country, wacha tuachie taifa la Kenya. Wale watu ambao wanaenda kuregister watu vitambulisho kule ng'ambo ile ingine, hiyo mambo sisi hatutaki. Watu wakitaka namba ziongezeke za jamii yako, watu warudi kwa nyumba, ama namna gani? Wazae watoto, alafu watakuwa wengi. Mambo ya kwenda kuimport voters sehemu zingine, hiyo haitusaidii, because wale wanakuja, anaambia enda pigia mtu fulani, anapewa shilingi 50, anapiga kura, anarudi pande hii. Ametuachia matatizo ya uongozi hapa. Tafadhali, just be fair to the people of Kenya. Wacha sisi tuchague viongozi ambao tunajua watakuja kutufanyia kazi, ama namna gani? Si namna hiyo tu. Na mimi huwa siambii watu wapige kura kulingana na kabila zao. Nilikuwa naambia watu piga kura, chagua kiongozi mzuri. Lakini kumbe watu hapa wanaamini mambo ya ukabila, anaamini kwamba lazima achaguliwe na watu yake ndiye akuwe kiongozi. Nataka kujenga taifa ambalo watu wote wanapendana. So ikifika 2027, yule ambaye anarejeza kura pande hii kuja kupiga kura hapa, hutapiga kura Kenya. We are going to defend our sovereignty, we are going to defend our democracy. So nyinyi chukua vitambulisho, lakini siku ya kura hakutakuja huku. Takaa nayo huko. Maana hiyo ni jukumu la Wakenya kuchagua viongozi, ama namna gani? Na pia sisi Wakenya pande hii, wale Wakenya wa hapa, wakati kuna kura Uganda, msiende huko. Hiyo ni mambo ya Uganda. Enda fanya biashara, enda tafuta bibi ama bwana, lakini mambo ya utawala wachia wenyewe. Ama namna gani watu wetu? Nalo mimi kwa kweli. Nimesema tu vizuri. Nikimaliza, nipi mshahara. Na ADC is a very important state corporation. So tuliongea nikaambia kuna watu ambao wamekaa kwa shamba la ADC miaka mingi sana. Miaka mingi, na ADC ni shamba kubwa, over 40,000 acres. Tukasema kwamba waende wakae chini wakubaliane. Wale squatters ambao wako pale, maana sio wengi, tuone kama kuna njia tutakubaliana nao ili hao watu wakuwe settled. Hata mtu kama mtu yake anakufa asikose mahali pa kumzika, atafute mahali pa kumzika, si ndio? Mimi najua hiyo maneno ilifika Nairobi, lakini kama haitafanyika na hii serikali ambayo iko hapa 2027, Natembeya akikuwa president, hii maneno sitaomba mtu, mwenyewe nitafanya. Ama namna gani? Ama president ni kitu ya mtu? Sisi wote katiba inatukubali, ama namna gani? Na tuko na wenzetu kule Nairobi, kuna Riggy G, kuna Matiang'i, kuna Kalonzo Musyoka, kuna Natembeya, tunajipanga, tutakubaliana, si ndio? Tukishakubaliana nani atakuwa rais, nani atakuwa deputy president, tunakuja kupanga hii maneno. Mheshimiwa Ruto anaenda retirement 2027. Is for the sake of the Kenyan people and the Kenyan nation. Hakuna malice, hakuna chuki, hakuna vita. We'll just exercise our freedom and our rights as Kenyan people. Trans Nzoia walichagua gavana na wakampatia majukumu. Haya majukumu mimi nafanya bila kuomba mtu yote msamaha. Na wale ambao wanasema kwamba Natembeya anazuia maendeleo kuja Trans Nzoia eti kwa sababu hako na msimamo mkali, hao watu waende wasome katiba tena. Ni mahali gani imeandikwa kwamba gavana lazima apigie president magoti ndiye apate maendeleo? Where? Quote the law. Usilete mambo ya porojo, just quote the law. Kwamba kipengele fulani kinasema kwamba Natembeya ukiamuka, piga magoti, shukuru president, imba wimbo, alafu maendeleo itakuja Trans Nzoia. It is not there. Devolution was meant to address those nonsense of sycophancy. Lakini kuna watu ambao wanarudi kwa hizo vitu. Hiyo vitu hatuwezi kubali. Tumeelewana watu yangu? Tuko pamoja? Wale watu ambao